Jamani, kwa jinsi ulivyokuwa na furaha rafiki yangu, kweli kila mtu apate mapenzi. Kila mtu apate mapenzi. Gabriela, kazi zinaenda. Kwa sababu gani? Umepata mpenzi. Unaona nilichokuwa nakwambia? Eh? Wacha woga. Wacha eti kwa sababu umeumizwa eti huwezi kuingia tena katika mapenzi. Nani amesema hivyo? Tunaumizwa, tunajifunza na mwishowe tunaendelea mbele. Hicho ndo kikubwa kinachotakiwa. Haya mambo mengine haya ni ya kusahau tu. Unajua hii dunia imekaa, yani ndivyo ilivyokaa. Leo itakuwa hivi, kesho itakuwa hivi, na kesho kutwa utakuwa unaishi maisha haya. Sio lazima kila wakati unapo eti uanze kukaa na kuwaza na kuumiza kichwa na kunini eti niliachwa, niliumizwa. Rafiki yangu, huu ndo wakati wako. Angalia jinsi ambavyo ulivyokuwa na sura ya kupendeza, unavyovutia. Tokea umepata huyo mpenzi. Jamani, hadi raha. Kwa kweli ni miujiza. Lakini nakwambia hili penzi linaekaeka, lina changamoto, sijui ni wapi litafika. Huyo mwanamke wa huyo mpenzi wangu ambaye wa zamani, si alikuja kunifuata hapa ofisini, eti ananitishia ataharibu kila kitu katika maisha yangu. Nikamuuliza ataharibu kitu gani? Alitakiwa azungumze na mumewe. Jessica, nakwambia ni sijui. Natamani tufike mbali, lakini mimi nilichobaki tu ni kuomba. Yaani hadi amenifanya, unajua nilikuwa naenda kwa kasi ya ajabu, wacha nikwambie ukweli. Kwa kasi ya ajabu kuanza kumpenda Sam, lakini amenifanya nirudi step back, step moja. Kwa sababu gani? Sitaki kuumizwa kama kule nilikotoka. Niliumia, niliumia na nilikuwa nampenda mume wangu kipenzi, nilijua atakuwa mume wangu. Rafiki yangu, hayo ndo ambayo tumepangiwa, maumivu, na mwisho tunasahau bwana. Alikuumiza, hakuwa mume wako. Labda Mungu alikuwa anakuepusha katika kitu. Unajua kuna wakati mwingine yani unaziona alert zinalia katika masikio yako, macho yako, akili yako, kila mahali. Lakini tunajidai kwamba tunasahau. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi wenyewe tunang'ang'ania sehemu ambazo sio sahihi. Lakini Gabriela, huyo mwanamke asikutishe. Sam tayari ameshakwambia sio mwanamke wake, na ameshakwambia, amekupa uhakika. Sasa wewe unapata shida ya nini? Unakasirika kwa sababu gani? Wacha hayo maisha yapite. Wacha yapite, yalishapita kitambo. Sasa hivi ni wakati wako nakwambia. Angalia mwanaume anavyokujali. Anakuja anakuletea chakula mchana, anakuja anakuchukua, anakupitia. Mwanaume anakutakia mafanikio mema. Ni nani ambaye huwa anakataa jambo kama hilo? Hata mimi mwenyewe natamani. Jessica rafiki yangu, unanitia moyo, lakini kwa kweli inaogopesha. Nitajitahidi kujikaza, lakini sasa nitafanyaje? Kiukweli inaogopesha, lakini sina namna. Jessica, nimeshakubali kuwa na Sam. Nitafanya nini? Sina njia nyingine, ni kuwa naye tu. Jessica, nakuombea na wewe hata rafiki yangu uweze kumpata na wewe mwenza wako. Najua kwa wakati huu ambapo Madam Chantel hayupo hapa ofisini, tuna kazi kubwa sana ya kufanya majukumu ambayo tuko nayo hapa. Lakini hizi kazi zisitufanye tushindwe kuwapata wapendwa wetu. Ni kweli muda mwingi tunakuwa ofisini, lakini pia hili lisitufanye kwamba sisi eti tushindwe kuwapata wapendwa wetu. Narejea tena kwa sababu natamani na wewe Jessica, namna unavyofanya kazi kwa bidii ndivyo umpate mtu ambaye atakupenda kwa bidii na juhudi zote kama Sam anavyonipenda kiukweli. Nashukuru rafiki yangu, nashukuru sana. Na unajua hilo Gabriela, ni kweli hizi kazi zisitufanye tushindwe kuwapata wapendwa wetu. Haya, leo unatoka dina ama tutoke wote? Manake na mimi mwenyewe nimeboreka, nikirudi nyumbani ni kulala tu. Kiukweli Sam hajaniambia chochote, tutatoka wote, na ikitokea akiniambia basi nitamwambia leo natoka na rafiki yangu. Usijali, tuko pamoja bwana. Jessica. Dajaki, kazi tushafukuzwa huko ofisini, nakwambia wamepata mtu mwingine, wamempeleka. Nakwambia nimeenda nimemwangalia huyo msichana niliyeambiwa. Hey. Dajaki nakwambia sasa hivi hawachukui tena kala nyeusi. Nakwambia Dajaki, mambo yanayoendelea huko ofisini sidhani kama tutarudishwa. Yaani hapa tumbo joto.
Tokea asubuhi nimekaa tumbo joto. Yaani nilivyopata hizo habari nimeenda ofisini, nikajionea mwenyewe, nikasema siwezi kukaa tu hivyo. Lazima nije nikwambie Dada Jackie. Hebu niambie Dada Jackie. Tutaendeleaje hivi Dada Jackie? Kazi inaonekana kwamba tushaipoteza. Na wewe Dada Jackie ndo nakujua kungwi wangu mashubuti. Na bado huna kitu chochote ambacho umekiwaza mpaka sasa hivi. Mpaka tunaenda kupoteza kazi. Hebu niambie Dada Jackie, tutaishije bila hii kazi ambayo tulikuwa tumezoea kuitegemea basi hapo japo hata kidogo? Tutaishije jamani? Hali ni mbaya. Tena ni mbaya kweli kweli.
Usiniambie. Ina maana kutoka tu na kutoka yule mwanadada ameshaweka mtu mwingine. Kweli hajataka kutuona katika hiyo ofisi. Kweli hatupendi kutuona katika hiyo ofisi. Yaani kweli kabisa. Hey, yani hapo umenipa habari mbaya. Yani leo sijawahi kusikia habari mbaya kama ulionipa. Yani Teresa, bora hata usingekuja na asubuhi hii. Nimekuwa na lazimisha kale katoto kaende katafute hata kazi huko tuweze kusaidiana. Lakini wapi? Katoto kenyewe ni kajeuri, na wewe tena umeniletea habari mbaya kuliko. Kweli jamani. Huyu mtu alikuwa anataka tutoke pale kazini. Alikuwa hana mpango na sisi kabisa. Anaonekana kutupenda. Inaonekana kabisa alikuwa ameshalipanga ile katika akili yake. Kwa sababu amewezaje? Hata bado hatujui ni lini tutaitwa kazini. Anaajiri watu wengine wakati sisi tuko nyumbani hatuna hata pesa ya kula kweli.
Jackie, nadhani mimi Teresa, Bosco amepata fimbo ya kunichapia. Bosco amenitumia. Yaani amenitumia mpaka sijui hata nisemeje. Nimejitolea kwa Bosco kama mke. Naenda nyumbani kwake namfulia. Suruali zake zenyewe ngumu, utasema mnazi uliokauka. Lakini nilikuwa najitoa. Lakini hebu angalia. Hebu angalia hichi alichonifanyia. Amemleta Sikinde pale ili ije iwe fimbo ya kunichapia. Sikinde, nimeenda kwa Bosco mara ngapi kwenda kumwambia? Hapana, siwezi kuvumilia hivi. Siwezi kukaa nalo ndani ya moyo wangu hata mara moja. Ni lazima tena nirudi pale ofisini. Niende nikaongee na Bosco. Nitaishije mimi? Bora hata wewe una mtu ambaye anaweza mkatafuta pesa mkachanganya mkaweza kufika mbali. Mimi sina yoyote. Yani Teresa, kodi yenyewe inakaribia kuisha. Namkopa nani mimi? Namkopa nani jamani?
Mdogo wangu, kwa kweli hapo kwa Bosco, kiukweli sitaki kupepesa macho. Kiukweli ametucheza. Kiukweli ametucheza. Kwa sababu haiwezekani akafanya mtu kitu cha namna hii. Huu ni upumbavu. Tena upumbavu mkubwa kabisa. Haiwezekani mtu akaleta ujinga wa namna hii. Mtu anawezaje kufanya akakutumia namna alivyokutumia, na yule bwana unamjua, na wewe ukakubali kutumika na kutupwa tu. Bora hata mimi dada Jackie naweza nikasema ni mkongwe, hakunitaka na wala hakuwahi kuniangalia. Mdogo wangu nilijua wewe ndo utasimamia show zote hizi. Jamani, nimeathirika. Sijui misukule wa kijijini kwetu wananifuata, sielewi yani. Manake hii sasa imeshakuwa ni shida. Yaani kichwa kimeanza hata kugonga. Sielewi haya maisha yanaenda wapi jamani.
Kadogo, afadhali hata nimekukuta wewe. Nilijua nitamkuta mama yake Lorenzo, kwa sababu namna anavyoongea ule mama, sijui kama ningewezana naye. Kadogo, naomba unisaidie, naomba unipimishie maharage hapo nusu, nitaleta pesa baadaye. Unajua mume wangu ametoka, amesema kwamba ataleta pesa baadaye. Huwezi kumwambia mama Lorenzo, usimwambie chochote Kadogo, na kuhakikishia tena nitaleta hiyo pesa. We nyamaza tu, nipimie hayo maharage, mimi niende nikabandike jikoni mapema. Si unajua maharage huwaga yanachukua muda mrefu kuweza kuiva huko jikoni. Nipimie basi Kadogo. Mbona umekaa unaniangalia? We mfanyakazi wa mama Lorenzo, ni shida ni nini? Sikiliza nikwambie, mimi nina pesa. Mume wangu huko alikoenda ataleta pesa mdogo wangu, na nitakuja kukupa na ya kwako pia kidogo nitakutoa, kwa sababu utakuwa umenisaidia nikainjika marage mapema. Hapa nilipo sina pesa, we nikopeshe tu marage. Hilo usimwambie mama Lorenzo, nitakuja kuyalipa kwa wakati. Tafadhali.
Iwe. Wewe unataka mama nikate kichwa? Unataka mama nikate kichwa? Wewe unamjua mama wewe?
Alafu mimi sio kadogo, mimi ni mke wa Lorenzo. Unamjua Lorenzo? Ndo mume wangu. Yaani mama na baba hapa nyumbani wametufungisha ndoa. Baada ya mimi huku tumboni unako kaona kuna katoto ka Lorenzo. Yaani kanarukaruka hivi, kako kama kamekaa kwenye kabwawa, kanacheza cheza kwenye kabwawa katumboni huku. Mama sasa ndo ameniweka hapa kama mkwewe. Mkwewe hivyo. Alafu wewe unataka mimi nianze kutoa maharage hapa. Na mama ameniambia mimi nisiuze kitu chochote bila pesa. Nisiuze kitu chochote bila. Kama wewe una mapesa, kwa nini ukuja na hayo mapesa? Mimi change zote ninazo hapa. Naenda kalete mapesa. Usitake mama nikate kwa kichwa. Akinikata kwa kichwa alafu mimi nitakuwa ninafikiria nani? Sasa si nitakuwa nimesha kufa huko. Kijijini kwetu nitafikaje? Wewe unajua kijijini kwetu wewe? Hii, wachana na. Hata umesema nini? Yaani wewe ni mke wa Lorenzo. Ni mke wa wewe si mtoto mdogo ambaye ulitakiwa uwepo shule jamani. He? Mama Lorenzo ameleta mtoto mdogo ndo aje awe kweli ni mke wa Lorenzo. Waacha nikwambie wewe. Wewe humjui huyu mama. Huyu mama anaga akili nzuri. Nikwambie tu mdogo wangu hapo ulipoingia sio familia sahihi. Hii ni familia ya vichaa. Ukiangalia huyo baba akinywa pombe, hii, akitembea huko barabarani, analisakata rumba hatari. Alafu na wewe umekuja kuolewa kweli katika hii familia Yesu na Maria na Yosefu. Sikajua kama kuna mtoto mdogo anaweza kuolewa hivi. Sasa wewe Lorenzo na lile libaba likubwa namna hiyo. Umetokana wapi na libaba likubwa namna ile jamani? Ina maana wewe nikajua wewe basi hata ni mtoto ndugu yake mama Lorenzo. Yaani kumbe wewe umesema ni mke wa Lorenzo. Hii dunia ina maajabu. Dunia ina maajabu. Na watoto nao wanaweza kuolewa. Sasa kama nyinyi watoto mnaolewa wakati dada zenu tunaota ukucha, ni nini ambacho kinatokea jamani? Samira,
wewe si umekuja kukopa marage? Nikwambie tu, hapa marage hakuna. Na mimi ndo mke wa Lorenzo. Nikwambie kwamba, wacha nikwambie kitu kingine. Mama hataki mtu wa kumwongelea vibaya. Yaani kama umekuja hapa kumwongelea mama yangu vibaya, we nenda tu. Nenda tu. Yaani mama akirudi hapa, mama ni mkali, ni mkali. Yaani akikukuta atakucharaza makofi. Na unafikiri mimi nitamficha? Nitamwambia we umekuja hapa, umekuja kukopa maharage na pesa hauna. Halafu umekaa hapa unasema mama ana kichaa. Wewe umekiona kichaa cha mama? Umeona kama mama amechanganyikiwa? Yeye wewe hujui vizuri wewe. Hujui mama namna gani ambavyo anaweza kukasirika. Hujui makasiriko ya mama. Ondoka kabla mume wangu Lorenzo hajaja. Ondoka kabla hajaja. Kwa sababu mume wangu Lorenzo akikukuta hapa, hatopenda. Hatopenda pia. Anapenda tu anione mimi mwenyewe na katoto kake tumboni huku kaki. Shogangu, dunia ina maajabu mengi. Unajua ni nani amekuja kuniona nilivyotoka nje hapo? Mchumba wa John, ex wangu, ndo amekuja kuniona akiniuliza taarifa za John. Imagine mtu anakuja mpaka hapa kweli kukuuliza taarifa za mwanaume ambaye ulishaachana naye kitambo. Kaingia katika maisha ya John. Anataka ajue kama John, yani anavyoonekana ni kwamba anataka ajue kama John ana mali. Lakini laiti angelajua John hata kusoma kwenyewe ni tabu. Angeanza kujipanga. Mwanamke mwenyewe anaonekana slay queen. Sijui kama atafika mahali. Sijui, yani simuoni. Maana ni changamoto. Ni changamoto, nakwambia tena ni changamoto. Hatari. I wish ungemuona. Rafiki yangu. Joni huyu huyu ama kuna Joni mwingine jamani? Hey, dunia ina maajabu. Sasa huyo dada kilichomtoa huko, kilipomtoa mpaka akafika hapo ni kitu gani? Akaja huko ofisini. Yaani aje kuuliza kuhusiana na John. Sina maana angemchunguza mwenyewe. Unawezaje kwenda kumuuliza ex kwamba eti bwana yako alikuwaje? Na anajua kabisa mkuwa kwenye maelewano ambayo ni mazuri. Anawezaje? Haya ni maajabu kwa kweli. Na wewe ukamjibuje rafiki yangu? Kwa sababu nakujua wewe mama huruma. Lazima utakuwa umejieleza tena ukajieleza sana. Niambie wewe umemjibuje? Umemwambia jambo gani? Umemsaidia kwamba huyo bwana sio chochote, Mission Town, lakini na wewe rafiki yangu ulijua kumbeba John. Hebu angalia sasa. Nimwambie kitu gani? Sijamwambia chochote jamani. Kama ameamua kubeba gunia lake la misumari,
Ajue namna gani atakavyopambana, kwa sababu hata mimi nilipoingia katika maisha ya John yalikuwa ni mapenzi na sio kitu kingine. Haya ambayo anayoniambia kwamba sijui kimepanda kimeshuka sijui nini, mimi hata simuelewi. Akitaka kujua John ana pesa ama hana pesa, aende kwa mama yake John akamuulize. Mimi siwezi kukaa hapa na kuongelea maisha ya John ambaye tayari nilishaondoka katika maisha yake. Jambo hilo haliwezi kufanya yani kitu eti kikawa sawa. Nawezaje kukaa na kupoteza muda wangu kumwambia kwamba John yuko hivi? Namfahamu John vizuri, lakini bado haitoleta faida yote katika maisha yangu eh? Yaani mimi sielewi. Kwa kweli huyu mwanamke kanishangaza sana. Mi sijawahi kuona mtu anamuuliza eti ex wa mtu. Basi mwenzangu, kama atakuwa anafikiri kwamba ndo kapata, ndugu yangu atakuwa amepatikana, kwa sababu huyo John ninavyomjua vizuri, hakawii kubadilika. Na mapenzi bila pesa, kuwepo hata kidogo ya matumizi ndani ya nyumba, ndo maugomvi mengi huwa yanatokea. Unashangaa umeme umeisha. Haya bwana John, tupe pesa ya kununua umeme. Bwana yule hana. Haya bwana John, tupe pesa. Hana. Labda kama sasa hivi amepata kazi, huwezi kujua rafiki yangu. Asikuingize katika matatizo kabisa. Hata mimi mwenyewe ningemjibu jibu hilo hilo. Aende akajitafute huko anakoenda kujitafuta mpaka aweze kujipata. Aachane na wewe, asikuingize katika mikasa ambayo ulishaondoka kitambo. Tena ashindwe kukuchokonoa rafiki yangu, maanake huo ni uchokozi sasa. Anapima imani yako. Hebu twende tukaendelee na kazi, maanake.